Vyakula vinavyoingia kwa lazima tuhakikishe kwamba viko salama. Hili lina genesis yake, lina chanzo chake ili la kupima chakula. Mwaka 1986 kulitokea mlipuko Chernobyl Ukraine hii ya leo. Nafikiri kile kinu kiko chini ya Eurasia sasa baada ya vita vinavyoendelea, ikionyesha ni nuclear reactor iliyoko kule au ni power plant. Kwa hiyo kinu chake namba 4 unit 4 tarehe 26, ilikuwa ni tarehe 26 April 1986, yani ni mnasaba na hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile siku ile, lakini ilikuwa ni mwaka 1986 kulitokea hiyo ajali, lakini baadaye ikaonekana ajali, kwa ajali haikuwa watu wengi, lakini baadaye ikaonekana watu wanafariki and then wakanapata saratani, thyroid cancer, aina ya saratani ya koo. Lakini utafiti ulipokuja kufanywa, kwa hiyo ikaonekana kwamba ni sababu kubwa ni kumeza madini ya iodine 131. Kwa hiyo Wakala Kimataifa Nguvu za Atom Duniani, WHO, World Health Organization, shirika la kazi duniani na mashirika mengine ya Umoja Mataifa wakasema sasa chakula kutoka nchi nyingine moja kwenda nchi nyingine kipimwe. Na mkikumbuka, mkiwa mtasoma gazeti vizuri, mwaka 86 Kenya alikataa maziwa kutoka Ukraine kwa sababu hiyo hiyo, wakihofia kwamba watapoja pata hizi athari za mionzi. Tukiangalia jukumu lile lile la kwanza, pia tuna kazi ya kuviangalia vyanzo vyote vya mionzi vyote nchini, vya mionzi vyote. Kwa hiyo tunakagua kila chanzo cha mionzi. Kwa hiyo hata hivi sasa ninapokuambia tunazipitia mahospitali zote na vyanzo vyote vya mionzi vya Zanzibar tunavikagua kuona mpaka sasa hali yake ikoje, status ikoje. Tunatakiwa sisi kama watu tulipewa mamlaka na jukumu, tunaitendea ipi nchi, watu wako salama kiasi gani? Kwa hilo ni jukumu letu. Kwa hiyo hata wale ambao tunakagua tukiwafungia wasione kwamba tunafanyia dhuluma. Sio dhuluma, tunafuata sheria na taratibu. Tukiwa hapa tunataka tujenge nchi yenye ustaarabu wa hali ya juu kabisa, tujenge nchi ya watu wenye kufuata sheria, si kuoneana oneana, ni kufuata taratibu na sheria vizuri sana.
Ah, okay. Aha. Mimi niko hapa hapa kwenye kuhusiana na ushirikiano wenu na hizi taasisi nyingine. Tumeona kama hii tume ya nguvu za atomic zaidi kama ipo kijeshi jeshi, yani mimi mwenye binafsi nikasema mambo ya atomic zaidi yapo kwenye mambo ya usalama usalama, jeshi jeshi.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Hebu tuweke wazi hapa juu ya
Okay. Nikirudi mwaka 1957 ambao taasisi ya International Atomic Energy imeundwa mwaka ule, ukikumbuka kwamba na slogan ilikuwa ni Atom for Peace. Yaani kwa atom kwa ajili ya amani. Kwa hiyo hebu tuviache kidogo hivi, tuache kidogo kwenye vita.
Ah, okay.
Lakini hebu angalia leo atom inaenda kutibu saratani.
Eh.
Ocean Road, na tutategemea Zanzibar tutakuwa na kituo kikubwa cha saratani, na Mwenyezi Mungu kama ndivyo tulivyopanga, tutakuwa na kitu baada ya kutoa kwenda Ocean Road na kuna nchi nyingine duniani, kwa hiyo watatibu hapa hapa.
Mm.
Na tushaanza hiyo stage, tushaanza hiyo mipango. Kwanza ni kusomesha watu kupata wataalamu, na baadaye kujenga hizo bunkers, na baadaye na mambo mengine kutekelezwa. Kwa tutakuwa na kituo kikubwa cha saratani. Hebu angalia hapo. Sima si amani, tutatafuta amani ya nafsi zetu.
Eh, amani, yes.
Lakini dadangu, nataka nikupe faida moja hii. Inshallah atatukumbuka tukakumbuka duniani, ndugu zetu watatukumbuka, watoto wetu na jukuu zetu. Na serikali hii ya Dr.
Mm.
Mwinyi na Mama Samia watu wataikumbuka kwa hichi kitu ambacho watakuja kufanya. Moja katika kitu ambacho TAEC inakwenda kujielekeza hivi sasa ni kwamba kuhakikisha kwamba ile facility ya kufanya ununurishi wa matunda na bidhaa.
Yeah.
Faida yake unajua? Nchi za Marekani, nchi za Ulaya 28 hazikubali bidhaa ya biashara bila kununurishwa.
Sijui.
Kwa Zanzibar nategemea kwamba hili jambo soon litafanyika, na Tanzania bara kule tumeshaanza kufanya mtambo huo, na inshallah mazao yetu sasa, dada, embe utakula mwaka mzima, hakuna embe itakayotupwa.
Mhm. Oh.
Katika hali yoyote iwe mbichi, mwenyewe utaamua mwenyewe, nataka kuuza embe mbichi Marekani, nataka kuuza embe mbichi Dubai, utafanya mwenyewe. Nataka niuze embe pevu, mwenyewe unainunurisha embe, inabakia vile vile kwa mwaka mzima, miaka miwili, ni mwenyewe kutegemea dozi ule kwenda apply katika kuitengeneza. Hiyo ni biashara. Tunaenda kuibadilisha Zanzibar kiuchumi, tunaenda kuibadilisha Tanzania kiuchumi kupitia hii ununurishaji wa vyakula, matunda na mboga mboga. Naamini watu umaskini tutakwenda kuupunguza kwa hali fulani.